Kuna watu wenye matatizo ya moyo. Lakini unaweza ukakuta ni matatizo ya moyo, unapima uoni chanzo, lakini wakati mwingine ni vitamin. Na ndio maana rais wetu amemlika pia eneo hilo akasema lishe. Ndio maana unasikia sasa hivi kuna hamasa kubwa. Na unamkumbuka toka hata akiwa makamu wa rais alikuwa anasimamia swala zima la lishe. Na swala zima la lishe sio swala tu la kwamba ule, maanake watu wanachanganya lishe na shibe.
Sana, sana.
Lishe na shibe.
Sana.
Tunapozungumzia shibe sio, tunapozungumzia lishe hatuzungumzii shibe.
Shibe.
Tunazungumzia kuwa na virutubisho vyote.
Yote.
Maana yake kuna watu sasa kwa sababu ya kutokuwa tu na virutubisho vyote, maana yake ni nini? Unaweza ukakuta mtu ana vitamin anakosa. Kuna mtu amewahi kwenda mpaka nti akatibiwa zaidi ya milioni 20, alikuwa anaenda mwenyewe private. Lakini kumbe alikuwa na shida tu ya potassium. Alivyokuja alipewa kidonge cha shilingi 2000 akapata, akapona. Hiyo ni lishe. Lakini tunapozungumzia lishe kuanzia mimba inapotunga mpaka mtoto anapofika miaka 3, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba lishe ndio vile virutubisho ndio vinaenda kujenga mishipa ya ubongo, mishipa ya ubongo kwa salama. Leo hii mic tunayoitumia kuna zile feki, zile nyaya feki na kuna zile nyaya ambazo ziko vizuri, OG.
OG.
Maana yake ukikosa lishe unakuwa na nyaya, kwa sababu mawasiliano ndani ya ubongo yanakwenda kama kwa kutumia umeme. Si ndio?
Unakuwa na nyaya feki.
Sasa unapokuwa na nyaya feki, umenielewa? Maana yake hata tukikwambia jambo dogo kichwa kinataka kuungua, ukitaka tu kutafakari.
Wivu wa mapenzi unataka kuua.
Maana yake ni nini? Maana yake ni tunapozungumzia lishe ni jambo kubwa, lakini tunapozungumzia lishe ni swala la kiuchumi.
Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.